Uwanja wa kisasa wa ndege wa Mwalimu Nyerere.
Yes.
Mashabiki wa klabu ya Simba mmejitokeza kwa ukubwa wenu kuja kuwapokea mashujaa wenu.
Of course.
Simba imeishia robo fainali.
Ndio.
Katika kitendo mimi ambacho kimenishtua kuona kwamba karibuni mashujaa nyumbani. Simba na posti kabisa kwenye peji yao.
Yes.
Simba hatua robo fainali ni sehemu ya kuitana mashujaa.
Ndio hilo na mimi napongeza. Tutakuwa tuna maana mbili. Maana ya kwanza ni mtu uliompa kazi, unaangalia hata mtoto wako akienda kufanya mtihani utaangalia kwamba je, ana deliver jinsi ambavyo ilivyokuwa. Mechi kila mtu ameiona, ndio maana wanasema wenye akili wameona na watapongeza, ila mapunguani watabeza. Unajua kwa sababu gani? Asilimia watu 90, asilimia 90 walikuwa wanasema hii game imeisha, alafu kuna mtani wangu mmoja anaitwa Movich akanambia, yani nyie mtapigwa 6 alafu tutawaambia salimia jumbani. Mzungu anasema. Lakini baada ya mechi imechezwa, mechi inaendelea dakika 80 na kama na 5 anapiga simu. Babu, hii ni Simba. Nikamwambia tulia tulia, mimi nafuzu, alafu naiona nusu finali. Lakini bahati mbaya unthinkable unfold before our eyes, tumeingia kwenye penati. Penati haina mwenyewe. Ndio maana nimeridhika kabisa. Timu yangu imetolewa, imeniuma, lakini binafsi mimi nimeridhika. Kwa sababu gani? Ile wamepambana machozi, jasho na damu. Sasa basi, kupitia uongozi, kama wananisikia, na bila shaka watakuwa wananisikia, msimu ujao sitaki kusikia neno tena tumekufa kiume, tumetoka kiume. Mara ya kwanza robo fainali moja tuliyocheza na TP Englebert Mazembe ya Danje, hapa tulidraw, kule tukafungwa goli 4, ile tumetoka kizembe kabisa. Lakini zilizofuatia, mechi iliyofuatia ya actually ilikuwa ni robo fainali Kaizer Chiefs, tumefungwa 4, tukaja hapa tukashinda 3, moja tu likatuondoa kwenye mashindano.
Simba na Kaizer Chiefs.
Nikasema hapo tumekufa nini kiume, mara ya kwanza hiyo. Ya pili Orlando Pirates tumeshinda huku, kule tumefungwa goli 1, penati haina mwenyewe pia. Tukasema tumefanya nini? Tumekufa kiume. Ya tatu nusu finali iliyopita na nusu finali hii kama zinafanana vile vile, hadi kukosa penati wawili, tumetoka, tumekufa nini? Kiume. Sasa basi msimu ujao sitaki kusikia neno hilo, hatutaki kusikia neno hilo. Tunataka kusikia Simba tumefuzu kiume, tumefuzu kibabe kwenda nusu fainali, kwa sababu ni mara 4 ambao mara 3 maneno yanajirudia. Hivyo basi, washabiki, wanachama, viongozi, tuwe kitu kimoja kwa ajili hapa tumeshakaa muda mrefu. Lakini niwaambie washabiki, Mamelodi Sundowns hii ya leo ya moto, mpaka kocha wao siku moja anahojiwa anasema hata icheze Real Madrid na Mamelodi, Mamelodi anashambulia, hakabi, hazuii, anapiga nyingi. Kakaa robo finali 4, robo finali imeisha, robo finali sasa hivi ndio amevuka nusu finali kwa mara ya kwanza kwa miaka 5 mfululizo. Kwa hiyo Simba ni mara ngapi? Mara ya 4. Kwa hiyo na wenyewe wamefanya nini? Wamefuzu. Kwa hiyo hili ni zoezi tosha, ni funzo tosha tunaopewa sisi kwamba tumeshakaa sana kwenye robo finali. Sasa tunaitaka nini? Nusu finali. Na nusu finali haiji lele mama. Yaani wanasema success does not come like a gift. Yaani kwamba mafanikio hayaji kama zawadi. Mafanikio ni kupambana, kuwekeza. Na hivyo basi kikubwa zaidi, salamu na pongezi kubwa sana nitoe pongezi kwa watu wawili. Watu wa kwanza ni taasisi asili, yani kwamba watu wa kwanza ni serikali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kuwekeza motisha kubwa kwa ajili ya michezo. Leo hii tunaona driving force ya mpira jinsi unapokuwa Tanzania. Hilo ni la kwanza. La pili, pongezi kubwa sana kwa Mohamed Dewji. Kwa nini? Miaka 5, 6, 7 iliyopita vilabu vyetu tulikuwa tunachukuliana hohe hahe, yani ni pa umepigwa nje, unaona. Lakini sasa hivi Lakini sasa hivi unaona kabisa kupambana na timu kama Simba kuna kitu fulani hapo unaona kabisa naenda kupambana na mtu mkubwa. Hiyo ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo mafanikio hayaji kama zawadi tu, lazima upambane. Kwa hiyo sasa mwekezaji wangu, bosi wangu Mo, nawaambia kabisa I think next time will be better than today. Tusikate tamaa. Sasa Simba hii ndiyo tunayoitaka na ndio, yani ndio maana tunasema one day yes, Simba tutaiona inachukua kombe hili la klabu bingwa. So shirikisho, shirikisho haipo kabisa kwenye mipango yetu. Tunataka hii klabu bingwa fainali na kuchukua kombe basi, no compromise. Na ni nini? Asikate tamaa, tuendelee kuwekeza. Hivyo basi ni uwanja mzuri sana katika usajili unakaribia kuziba mapengo. Actually tunaweza tukatafutiwa beki mmoja, kiungo mmoja na forward mmoja kwa ajili ya kuongeza nguvu. Bado nina timu moja kubwa sana. Kwa nini nina timu kubwa sana? Mpira uliopita nilikuwa naangalia mpira nyumbani na wife. Wife akana ananiambia, maana si unajua wanawake hawajui jui sana mambo ya mipira. Akana ananiambia, mbona mimi nilikuwa naangalia mitandaoni kwamba huu uwanja watu wanapigwa tano au wanashangilia mwanzo mwisho. Sasa mbona inakuwa hivi? Nikamwambia tulia, wewe subiri kwanza, dakika ya 56 hiyo. Dakika 79 wanapiga dua. Ya sasa mpira ukawa ni mpira wa dua. Ngoma zimezima, yani wale kule wamezima. Nikasema da, ni basi tu bajeti ndogo ya timu yangu, endapo watu wa hamasa wangefikiriwa kidogo na wenyewe wakaenda kuamsha kwa ile hali ambayo walikuwa wamelala wale, afu watu wangu wa hamasa ile tuishangilie Simba hiyo, na imani driving force ingekuwepo. Kwa hiyo nikamwambia tulia. Mpira ulivyoenda akasema mbona sasa hawa ni wa kawaida kuliko Raja. Nikamwambia wife, kumbe unajua mpira. Nikamwambia, asema Raja walipokuwa wanacheza, yani walikuwa wanaachiana kabisa, unaona kabisa timu inacheza, lakini hawa sioni kama. Nikamwambia bana, ndio mashindano yanapokuwa hivyo. Kwa hiyo usisemi hawa ni wa kawaida, sema wamepambana na mtu mmoja mkubwa, giant Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo all in all niseme timu yangu kwa sasa wachezaji sina cha kuwadai, ila taasisi mimi binafsi, sio kwa wengi, binafsi taasisi mimi naidai. Naidai nini? Hapa tumekaa sana robo fainali, hivyo ni fursa sasa ya kwenda nusu fainali. Taasisi na wadai mimi kwenda nusu fainali msimu ujao, insha Allah biidhnillah, tutakuwa pamoja na tutaendelea kuwa support ndugu yangu.
Watani leo wanasema wanakwenda hiyo kwa namna ambavyo wametamba pale Mwembe Yanga, Ali Kamwe pamoja na watu wa Yanga wote wamezungumza kwamba wao nusu fainali sio swala, na ameenda mbali akisema ndio nusu fainali ya kwanza kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, yaani shirikisho na klabu bingwa barani Afrika kwa klabu za Tanzania katika mfumo wa 97, Yanga ndio klabu ya kwanza.
Hajataja kombe. 97.
Akasema wale wenzetu wamecheza bonanza la Moshood Abiola, bonanza ambalo bingwa anapewa tende na maziwa kwenye kikombe wanywe waondoke, kwamba Yanga itakuwa klabu ya kwanza kupata milioni 10 za mama, lakini ndio itakuwa klabu ya kwanza kukanyaga red carpet ya semi final Africa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Mithali 26:4 inasema usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Mithali 26:4, vitabu vya Mungu hivi. Alafu Mithali 26:5 inasema hivi, mjibu mpumbavu kulingana na upumbavu wake ili asionekane ni mwelevu machoni mwake. Sasa chagueni, ni mjibu Mithali 26:4 au Mithali 26:5.
Mimi nakupa room wewe, chagua wewe.
Aha, sasa basi mimi kwa kuwa umenipa room nachagua Mithali 26:4. Usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Wale watu wa CAF, watu wakubwa wenye akili, hawajafeli form 4 wale, hawajarisiti, hawajarudia. Wanasema haya ni mashindano makubwa. Simba amefika mwaka 1974. Alafu wewe wa sijui kibonde maji uende ukaseme hivi. Ndio maana kauli za hivyo, ndio maana nakwambia Mithali 26:4 imepita humo. Lakini kikubwa
Methali nyingine nilikuwa nasemaje, unaniambia hiyo ya pili, methali 20 ngapi?
sio hii, sio methali, ni kitabu cha Mungu.
Cha methali, kwenye Biblia.
Ehe, Mithali. Aha, Mithali 26:4.
Ndio hii ambayo inazungumza hapo sasa hivi.
Usimjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye.
Alafu ile methali nyingine sasa, ile methali nyingine inasemaje?
26:4. Alafu Mithali 26:5 inasema hivi, mjibu mpumbavu sawa na upumbavu wake Ili asije akaonekana mwelevu machoni mwake.
Yani hiyo ungejibu nini hiyo?
Aha, hiyo ya mjibu mpumbavu ndio hiyo sasa. Mjibu mpumbavu ni kwamba siwezi nikawajibu watu ambao akili zao naona bado watu wakubwa, watu wa kafu wameshakaa wamesema haya ni mashindano official, lakini mtu anakuja anabeza. Ndio maana room kubwa inanipa Mithali 26:4. Yes.
Mimi naomba niseme asante sana kwa mazungumzo yako.
Basi shukrani sana ndugu zangu, wala msio na wasiwasi. Simba nguvu moja, tuendelee kusapoti timu yetu. Tumeshafeli huko kwenye nusu fainali, hiyo ni kiri, tumefeli. Sasa tumeingia hapa NBC Premier League na nini na FA, haijaisha mpaka iishe. Yes.